Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika inataraji kuanza mwaka huu. Kumbuka mtazamaji, hii ni michuano 32 tokea ianzishwe kwake mwaka 1957, lakini pia michuano mwaka huu inafanyika kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 7. Na ina upekee mwaka huu inashirikisha mataifa mengi zaidi ukilinganisha na michuano iliyopita. Lakini kingine ambacho kinaleta upekee zaidi ya michuano hii, inachezwa katika majira kiangazi ama mwezi wa 6. Kwa hiyo ni michuano ambayo ina mengi sana. Katika uchambuzi katika sehemu hii ya Amani Sports, mimi naitwa Anuari Mkama, nitakufahamisha mengi sana katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika, hususan tukipitia makundi ambayo timu zipo katika makundi zikiwa na nafasi ya kucheza hatua ya mtoano, robo fainali na nusu fainali na pengine kuchukua mwali wa Kombe la Mataifa Afrika. Tuanze basi kundi A ambalo lina timu naweza nikasema ni kundi ambalo si gumu sana lakini pia si jepesi sana. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapo hapa, Misri wapo katika kundi hili, lakini pia kuna Uganda na Zimbabwe. Uganda ni wawakilishi wa Afrika Mashariki. Tuanze na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni nchi ambayo imetwaa kombe hili la Kombe la Mataifa ya Afrika mara mbili, 1968 na mwaka 1974. Ukiangalia ni muda mrefu sana toka watwae. Kumbuka 74 pia walikuwa ndo taifa pekee la Afrika kuweza kufuzu kwa fainali za dunia mwaka 1974. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haikuwa rahisi kwao kufuzu katika michuano hii, lakini kama kumbuka timu hii inanolewa na Ibenge, kocha anaitwa Ibenge huyu kutoka huko kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haikuwa rahisi licha kwamba ina wachezaji nyota sana kina Yannick Bolasie, lakini pia Bakambu yuko pale na wachezaji wengi mahiri ambao wanacheza katika ligi kubwa barani Ulaya, lakini baadaye wakapata nafasi ya kuweza kufuzu na inapewa nafasi ya kuweza kupenya katika kundi hili kutokana na umahiri wa wachezaji ambao nimekutajia, lakini pia ni timu ambayo imekuwa ikishiriki mara kadhaa katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika. Kwa hiyo ukiangalia katika orodha ya timu hizi inapewa nafasi zaidi sana. Hata mimi mwenyewe pia naipa nafasi, inaweza kufanya vizuri kutokana na umahiri wa wachezaji wake. Changamoto kubwa ni benchi la ufundi ambalo kidogo halijakaa sawa na pengine inaweza likawa ni kikwazo kwao, lakini kukumbuka pia katika michuano ya mwaka 2017 nchi hii pia ilijitahidi kufanya vizuri japo haikufika katika hatua ya fainali. Wenyeji Misri, hawa ni mabingwa wa kihistoria wakitwaa kombe hili mwaka toka lilipoanza tu mwaka 1957 na imetwaa kombe hili mara 7. Ndio maana nasema ni mabingwa wa kihistoria, wanaongoza kwa kuchukua mara nyingi zaidi kuliko taifa lolote. Na hivi sasa wanarejea wakiwa na kikosi ambacho kimesheheni wachezaji ambao ni vijana walikuwa hivi sasa tayari wanaanza kukua. Na kumbuka Almanusra wachukue kombe lililopita la mwaka 2015 kama si umahiri wa wachezaji wa Cameroon, kwa sababu walijikuta wakifungwa katika kipindi cha pili na Mohamed Abubakari yule wa Cameroon, akaipa Cameroon ubingwa, Simba wasiofugika, na Misri wakaondoka patupu na hatimaye Cameroon wakawa mabingwa. Na hivi sasa wanarejea wakiwa nyumbani katika ardhi yao, na rekodi zinaonyesha wakiwa nyumbani huwa wanafanya vizuri zaidi kuliko wakienda ugenini. Kwa hiyo wenyewe wanajipa matumaini kwamba wanaweza wakachukua kombe la 8. Ina wachezaji wengi mahiri, ama mafarao hawa wa Misri wana wachezaji wengi sana mahiri. Mohamed Salah ambaye hivi karibuni amechukua tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya Uingereza. Kuna Mohamed Elneny ambaye ni mmoja kati ya viungo wazuri sana anacheza klabu ya Arsenal, lakini pia kuna wachezaji wengi mahiri ambao wapo katika timu hii ya taifa ya Misri ambao tunatarajia pia wanaweza wakaleta ushindani mkubwa, na pengine watu wengi wanawapa nafasi sana timu ya taifa ya Misri kuweza kutwaa, kwa sababu kama nilivyokuambia mapema wana rekodi nzuri sana wakicheza nyumbani. Kocha wao ni Javier Aguirre, mmoja kati ya makocha ambao wanalifahamu fika soka la Afrika. Lakini pia kama nilivyokuambia mapema, mashabiki wa Misri siku zote huwa ni mashabiki ambao wanaongoza kwa kushangilia sana timu zao. Kama bila shaka unakumbuka mpenzi wa soka wa Afrika Mashariki, timu zetu zikienda kule nchini Misri siku zote mashabiki wanajaa sana wakicheza na Zamalek, Al Ahly ama na klabu nyingine. Hawa ni Misri ambao wanapewa nafasi kubwa sana kupita katika kundi hili, kundi A. Lakini wengine ni Uganda. Hawa ni The Cranes. Ni timu ambayo naweza nikasema ni wawakilishi wa Afrika Mashariki na wanarejea katika michuano hii kwa mara ya pili mfululizo. Mwaka 1978 The Cranes walifika hatua ya fainali, lakini kwa bahati mbaya kuweza kuchukua ubingwa. Mara hii wanarejea wakiwa na kikosi ambacho kinafanana sana kile kikosi cha mwaka 2017, na wengi wanaipa nafasi kwa sababu wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Hassan Wasswa, Farouk Miya, namzungumzia Emmanuel Okwi ambaye tunamfahamu sana, amekuwa katika kiwango kizuri sana, lakini tusisahau kuna wachezaji wengi chipukizi, akiwemo Patrick Kadu na mlinda mlango bora kabisa Afrika, huyu si mwingine bali ni Dennis Onyango. Hawa nao sasa wanaingia katika fainali hii wakiwa wana shauku la kuingia katika hatua ya mtoano. Kumbuka hawakuweza kufuzu katika michuano iliyopita katika hatua ya mtoano. Hivi sasa wanarejea wakiwa na kikosi karibu kile kile kama nilivyokuambia hapo awali, na wanaamini kabisa wanaweza wakapita. Kocha wao Mfaransa anaamini kabisa kwamba kikosi chake hivi sasa kimeiva tayari kufuzu. Kumbuka Uganda siku zote wanacheza mchezo wa fiziki, wanatumia sana nguvu, lakini pia wana kasi, wanamlinda mlango mzuri sana, wana safu ya kiungo nzuri sana, kina Hassan Wasswa ambaye anaweza pia akacheza kama mlinzi wa kati, na wachezaji kule mbele kina Farouk Miya anacheza club, anacheza huko katika ligi ya Croatia na ana uwezo mzuri sana wa kufunga. Kwa hiyo naamini Uganda wanaweza wakafanya lolote katika michuano hii ya Kombe la Mataifa Afrika ambayo inataraji kuanza mwaka 2019, na wamebeba, kumbuka, matumaini ya Afrika Mashariki. Timu ya mwisho katika kundi hili ama kundi A ni Zimbabwe. Hawa kwa jina la utani wanajulikana kama Mashujaa wa Zimbabwe. Wenyewe hawana historia pana sana katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa sababu hawajawahi kufanya lolote, hawajawahi kufika hata hatua ya fainali, na pengine hizi ni fainali zao ambazo wanashiriki wakitegemea kwamba wanaweza wakafanya wakapata maajabu, wakiwa wanashika nafasi ya 110 katika orodha ya timu zinazofanya orodha ya timu ambazo inatolewa na shirikisho la soka duniani FIFA, wanashika nafasi ya 110. Kwa hiyo ukiangalia katika hata kwa zile rank ama katika viwango vya ubora, yenyewe ndio inashika nafasi ya mwisho katika kundi hili A miongoni mwa timu ambazo zipo. Nazungumzia Misri, Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wenyewe wanaotegemea baadhi ya wachezaji wao mahiri akiwemo Khama Billiat anayecheza klabu ya Kaizer Chiefs, mmoja kati ya wachezaji ambao wazuri, alishawahi kushukua miongoni mwa wachezaji wanaowania tuzo ya Afrika wanaocheza ndani ya bara la Afrika, wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika alikuwepo miongoni mwa wanaowania, lakini kwa bahati mbaya kuipata alichukua, kama nakumbuka, Dennis Onyango. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana anacheza klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini wanayo Admiral Muskwe ambaye yeye naye ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, bila kumsahau Tino Kadewere anayechezea La Havre ya huko Ufaransa, moja kati ya klabu nayo ni maarufu tu ya muda mrefu huko Ufaransa. Kwa hiyo Zimbabwe ama mashujaa hawa hawana kikubwa sana na hawapewi nafasi kama timu nyingine, lakini lolote linaweza likatokea. Binafsi ukiniuliza, bado karata yangu naitupa kwa Misri, lakini pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kwamba Uganda inaweza kapita kama best loser. Kumbuka pia kuna nafasi ya best loser, ama pia Uganda inaweza ikawa ya pili, kwa sababu nikiangalia kiwango cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si kiwango kikubwa sana, licha ya kwamba imesheheni wachezaji mahiri, lakini si kiwango kikubwa sana. Kuna wakati walikuja hapo kacheza na Taifa Stars na Taifa Stars ikaibuka na ushindi katika mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo si kwamba timu ambayo ina kiwango kikubwa sana, ila imesheheni wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaamua mchezo dakika yoyote. Hilo ndiyo kundi A la michuano ya Kombe la Mataifa Afrika mwaka 2019 linaloongozwa na wenyeji Misri.